Huku hatukuoni.
Uonekana wewe mfupi.
Kuja penye tutakuona.
Mimi mrefu hivi bwana, mnione?
Hatuoni wewe mrefu sana.
Toka.
Songa kama kidogo. Hatukuoni bwana. Wololololo.
Msee mrefu huyo.
1, 2, 3, 4.
Nako.
Okay.
Yes.
1, 2, 3, 4.
Ah, hiyo iko sawa, unachocha.
Okay. Oh, yeah, we get the point.
Ah, unachocha.
Yeah? You get it?
We get the point. We get the point.
That's power.
It's okay. Sugar. Oh, I thought you needed a parachute.
Umechocha sana.
So anachocha sana.
Ai.
Hebu pia mpange.
Sasa sijui mimi nafanyia tu hapa juu mimi mfupi kaa yeye.
Alafu weka mguu juu, weka mguu juu. Si mguu ikuwe kwa kiti.
Ah! Ah, itaanguka hii.
Imekulamba.
Nini?
2, 3, 4.
Ah, wacha tu join gym.
Okay, wachia hapo. Is join gym.
That's called power.
Gym. Gym iko sawa, gym.
Uko sawa.
Yes.
Karibu, usonge hivi kidogo. Songea huku. Si usongeze pillow.
Ni kama
I love the way you're bouncing on the chair. Hebu do it again. Songa, songa kidogo. Check, check, check.
Ah, iko sawa.
Okay, unanimaliza. Okay, wewe unaweza kanyaga tu kiti. It's fine.
kiti gani takanyagia wapi bwana?
Oh.
Ashajaa.
Basi ukanyage chini basi. Since now tuna
Chini kwa mbali kidogo, mimi ni mrefu bwana. Unioni?
Guys, welcome to the show. Nyinyi ni champions, nyinyi ni mabingwa.
Wow.
We had to invite you guys.
Yes.
You guys are full vibes. Hata tujaanza na tayari mimi nishabambika. Mko fiti?
Tuko fiti, tuko chonjo.
Yes.
Yeah.
Mbona muongee kama powerlifter? Tuko fiti.
Ai, tuko fiti bana. Chuma bana, eh? Tuko fiti.
Wewe pia usitoe kifua nje.
Flex bana, kama tu flex.
Ndio hiyo. Ufinyu, ndio hiyo. Check, check, check.
Power, power bana.
Okay, hiyo ni bicep, ni tri ama ni four.
Yes. Kuna triceps, or kwa triceps na biceps, then forearm.
Combine.
You combine them, you get the power.
How do you combine them?
You get the power to push. You know?
It's 3 in 1.
Yes.
Okay, all right, all right. Wewe ndio hiyo.
Kifua.
Kifua waone.
Kigiza.
Eh?
Ndio hiyo. Ndio, wewe,
Eh? Eh?
Eh?
wewe na bado, na bado.
Eh? Na tujengea gym.
Oh, this is you without gym.
Kukula chuma vizuri.
Eh.
Hii ni ugali.
Hapana, hii ni gym.
Oh, leo ungeingia gym sasa ingekuwa tena.
Ah, ingekuwa eh?
Je. Vo. So in short, nyamfanyangi leg day.
Aya, ya. Sasa hiyo ndio nini hiyo? Leg day ndio nini?
You see hata mjui.
Nachoma. Ndio ni nini?
Ah, kuna leg day.
Lakini gani?
Ah, tunafanyaga deadlift.
Okay. It's fine. If you don't get it, forget about it.
Forget,
It's fine. Karibuni. Mko fiti?
Asante.
Yes.
Tuko forward.
Ule aski joto ni ma jacket yake ni nini? Ndio amekwenda matisho tuone ma je. Hiyo ta gym tunawajua sana nyinyi.
Watahepa wakiona kifua.
Anaficha white.
Oh, wataema anaficha white eh?
Hataki wahepe.
Anaficha white.
Yeah, anaficha white. Yes, yes.
Anapenda chini ya maji.
Wanacheza chini ya come on. Oh, okay, it's fine, it's fine.
Okay, sawa sawa.
It's okay. Kwa majina kamili?
Oh, mimi naitwa Gabriel Magu ama Gabu.
Gabu. Gabu. Gabriel Magu, Gabu.
Umejuaje?
Niite Maringa Jeremiah aka Mariga Mrefu.
Marika mrefu.
Yes.
Oh, it's fine. We call you what you want. Tutakuita mrefu.
Yes.
Jeremiah uko na jina la Bible. Kwani wazazi wako hawakukupenda? No, but Jeremiah was a good person in the Bible. I was just messing with you.
Yes.
Karibuni sana.
Asante.
I've seen that you guys are headed towards the championships.
Yeah. Tuko na championship ya qualifier for Olympic, yeah.
Qualify, yes. The last
The last one.
The last qualifiers.
qualifier for
Yeah. Paralympic Games.
Paralympic Games. So mnaenda kurepresent.
Tunaenda kurepresent Kenya next week.
In case wana watch interview after. So tuambie imefanyika tarehe
Inafanyika from date 20 next, this month, 20th June to 26.
the 20th. 20th of June. Okay. To 26th.
Inaisha 26, yeah.
Iko country gani?
Iko Georgia, Tbilisi. Not US, Georgia, the country.
But si Kenya?
Okay, yes. Unajua watu
Yeah.
That's
wasema Georgia, the state.
No, Georgia, I'm like, yo, that's a big deal, bro. Watu wanaenda huko kurepresent, kufanya mambo. Aya, kwa Paralympics Games, nyinyi mnafanya game gani?
Tunaita para powerlifting.
Para powerlifting. Hiyo ni
Yeah.
Yes.
gani hiyo? Kubeba vitu.
Hiyo ni bench press. You lie on the bench, then you press from chest.
Oh, ma
Bench press. The heaviest. So tunashindana powerlifting.
Okay. Pia anafinya hiyo.
Na sio kuinua tu, iko technique.
Ai.
Lazima ulete chini, then you push. Then you rack.
Na iflow. Si unatetemeka.
Just one.
Ah.
Just one.
Munatoka hapa kwenda Georgia kufanya J alafu na rack.
Just one.
And you're done. Yes.
Mimi pia nataka.
Chance ni tatu, chance ni tatu. Unapata first attempt, second attempt and third attempt.
Kwani how heavy is that thing?
You can start do first attempt unaweza fanya 150, you do 160 and you do 170.
150 kgs.
Yeah, kwa chest.
Hey!
That is kgs.
Kgs.
Powerlifting.
Wewe uko na kg ngapi?
54.
So unajibeba mara tatu.
Okay. That is now my body weight, 54 kgs. But I'm lifting 145.
Si ndio nasema unajibeba mara tatu.
Yes. Mara tatu, yes.
Yeah.
Wewe?
Mine is 72.
You're 72 kgs.
But now I'm 70. I'm supposed to go to compete under 70, under 72.
Ah.
Yeah, heavyweight.
Oh, wow.
Then I do 160.
160.
Yeah.
Have you seen the people you are competing against?
Of course.
Now you don't fear nothing.
Tumeshakutana haya.
You're not scared.
Mambo madogo haya.
Usitumie hizo words because yeah.
Oh, okay.
Do you get so many jokes directed your way because of your height? You know, most Kenyans, when you see, okay, I'm looking for a safe word to use.
Yes.
I don't want to say when you see short people. When you see brief,
Brief.
okay, when you see summarized individuals, okay, when you see the people are down to earth.
I think they don't want.
Yeah. When you see, tunaanza kucheka because tunaona first, okay, so the millennials will say, tukiona tunaona Likobe na Mwala. The Gen Z sijui wanaonanga nani, but some tukiona tunaanza kucheka, oh, jigi, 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 jigi. Then we always just start cracking jokes and everything. Do you get such?
Yes. See, okay, mimi kwa watoto mimi ni kababa. Kababa kanono. Unaona?
Okay.
Na mimi tuseme kwa watu wazima, tuseme wasichana.
Yeah.
Uliza huyu atafikia. Sijui wako na ile msemo ya sijui the shorter the monkey. I don't know, vitu mingi.
But you're saying, is it true?
Yes.
No, since you're here, we might as well. Is it true that you're not a monkey?
Utauliza girlfriend yangu, I don't know.
Yeah, but normally when people make these jokes, do they offend you?
Okay, sometimes they used to, but nimezoea, like nimezoea.
Yeah. With time, umezoea.
Unajua like kuna ile ni kujikubali. Ukishajikubali you cannot change like your height.
Yeah. Yeah. Yeah.
You take it. Actually, nakumbuka nikiwa primary hapo, I was I think like class 7.
Yeah.
Nilikuwa na mtoto hapo, alikuwa Mkikuyu hapo mtoto, alikuwa I think class 3. So aliniona.
Class 3 uko class 7.
Yes. So aliniona, akanisimamisha. Like aliongea na Kikuyu, akasema sijui togoro tukinyinyiha, like miguu ikakua ndogo.
Yeah.
Kamwili gakinyinyiha, like mwili ndogo pia.
Yeah.
Togo toshara tukinyinyiha, mkono ikiwa ni ndogo na kiongo kinene, kijiji kichwa kubwa.
Uh-huh. Uh-huh.
Niangalia mtoto nikacheka tu.
Ah.
Like umeona nini?
Alisema unakaa kama lollipop.
Ay, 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 by the ange explain hiyo.
I don't know.
Okay, yeah. But nowadays you're used to.
Yes, actually sisi watu warefu tunakumbukaga sisi ni warefu mkituambia.
Siku hizi iko sawa.
Like mkituangalia sana ndio tunakumbuka, so we are unique. Ndio tunakumbuka.
So you identify as tall.
Yes, of course.
Okay. And you, do you find people still making jokes around you?
As for me, I don't experience that mostly because mara mingi
Yeah. Yeah.
wagata sioni. Juu hata sometimes I do forget.
Okay.
Hata saa zingine kuna place nilikuwa ninafanya job.
Yeah.
People mpaka alikuwa nasahau. Na juu I try to mingle with the people so much.
Yeah.
So nasema, "Ah, hebu chukua hiyo ndoo," unaona. So because sijiweki that way.
Hebu we ruka ruka.
Unaona? Ehe.
Oh, woo, woo.
Oh, iwezi.
Usikanyagie story. Ai ai ai.
Ai, ndio unakumbuka, ah, yeah. Hii ni limit.
Hauna kuikanyanga.
Usikanyaga story. So, okay.
So vitu kama hizo.
So, what is a safe term? Because I've noticed there's normally a lot of situations when people refer to differently abled individuals. So what's the safe name? Utaitwa differently abled? Okay, what was the safe name?
I think the safe word for me naweza sema people with determination, you see? Because you determine, you co-determine.
Okay.
Now that's why determination, yeah, people with determination.
People with determination. So PWD still.
I think.
People with determination. Yeah.
Yeah, it's the same idea.
So that's what you're safe with. That's what you feel.
Yeah, people with determination inakaa strong sana.
People with determination. Nakaa strong sana.
Yeah.
Okay. Kuna watu wengi sana with determination ni wanauza njugu, nashona viatu. Mbona wewe uliamua ukajoin in this other space?
Okay, nikuwaga kwa shule ya special school.
Okay.
Mostly tulikuwa tunafanya sports.
Okay.
So during that sports ndio nikaanza kudevelop kufanyaga sports sana. Nikakuwa so much into sport than kwa education sana. Unaona?
Oh.
Then nikakuwa na rafiki mwingine ya venye nilipotoka form 4 akaniintroduce to this powerlifting ambayo anaitwa Samson Okuto.
Yeah. Okay.
Hata yeye hufanya nowadays, hufanya bado powerlifting.
Yeah.
Yeah. So akaniintroduce, nikaanza kupenda hii game, nikaifanya from 2007 nimekuwa nikifanya this game.
Yes. Yeah.
Nitoka immediate form 4 nikishaingia gym up to now.
Okay.
Yeah.
So basically yours imekuwa hapo constantly pole pole.
Yeah, imekuwa constantly, yeah.
So you finished high school, ukaingia.
Yeah.
High school ilikuwa wapi?
Nikaingia. Nilikuwa nasomea Joytown. Joytown iko Thika. Joytown Secondary School iko Thika.
Okay. Okay.
Yeah.
All right. Mrefu, how did you end up in powerlifting?
Yes.
Because ungefanya comedy ungekuwa na kafunga.
Kweli, but pia huku nje kuna mambo mengi sana naweza fanya nikavunge kama wale watu wengine wafupi kama nyinyi, but before niseme kwa nini nilijoin powerlifting, hata nikwambie like sisi si watu sijui lollipop, sijui watu mbilikimo ama nini.
Okay. Yeah.
Sisi ni watu wenye kimo kifupi, ama kwa Kiingereza utasema short stature.
Short stature.
Yes, like we have a society by the name Short Stature Society of Kenya.
Okay. Okay.
Na hiyo actually ndio iliniwezesha kujua kuna wengine kama Gabriel, kuna wengine watu wafupi kama wengine.
Okay. Yeah.
Actually, for me, I knew I'm the only one mrefu until nilijoin campus, nikapata kina Ruth Mweni, our deputy president, and kina Katuosis.
Yeah.
Okay, I think you know Katuosis.
Yes.
Is our president. Okay.
Ah.
That's when actually I came to know these people na nikajua kuna powerlifting. Ndio actually Mweni aliniambiaje, apart from kufanya sijui gym upate six packs upate nini, you can join kuna kitu inaitwa para powerlifting where the likes of Gabriel are, unaweza enda kuwakilisha Kenya.
Okay.
And I think hiyo time nilikuwa nainua 75 kgs hiyo time.
Okay.
And the first trip yenye nilienda, I went to Colombia, whereby I lifted 105 kgs. Yes. And currently actually I'm at 145.
Okay.
Yes. Although before nikiwa mdogo, there was this cousin of mine na alikuwa anabeba mitungi mbili hii side, hii side. Na alikuwa na gym. So hiyo time I used to go there kwa gym yake, at least pia nipate muscles ya kuonyesha watu, yes, mimi ni mrefu lakini I have this.
Kuna muscles.
Kuna kitu.
Yeah, kuna kitu pia.
Kuna kitu.
Yes.
So this is just a disclaimer before mwende, I want to make two jokes. Okay? Giving you a warning. These are two jokes. The first one is starting. So umesema ulikuwa unakwenda gym utengeneze six pack.
Yes.
Wewe pia unakuwa na six pack kama ni two. Okay. Moving on.
Okay, yeah. Come to think of it.
Si tupo ile ile. Six pack.
Think of it, come on guys. Let's think about it.
Come,
Okay, I would have six pack. 1, 2, 3.
Come to think of it.
Is it four? It's fine. It's fine, guys. It's fine. Okay, the second one is here. Umesema ulikuwa unainuanga 75 kgs.
Yes.
Ukafika Colombia ukainua 1.
105 kgs.
Pablo.
Hey.
Yeah.
Alipiga kiasi.
The power of okay, if you don't get it, forget about it. Umeipata lakini. Okay, now the jokes are done, guys. Now. Okay, so your cousin was anabeba mitungi, alikuwa na kagym.
Yes.
That was the thing that now motivated you to get into it.
Yes.
Then saizi sasa inalipa.
Sure.
Unaona ni kama ina make sense.
Yes.
Kwa hiyo squad yenyu, nani unaogopa sana? Nani unaona ni nare? Ule unasema, hey, huyu ni competition nyingine stima. Nani Omanyala wenyu kwa kuinua? Tunaanza na yeye kwanza.
Okay, ni hapa lakini unajua kwa okay, kidogo kidogo, but in para powerlifting you compete against yourself mostly, and tuko na
Unaogopa Gabu? Yeah.
Categories.
categories according to your body weight.
Different categories.
Ah.
Like for me, I am under 54 kgs.
Or up to 54 kgs.
Yeah.
So I'm competing with people who are up to 54 kgs.
Okay.
All over the world.
For him, he's competing with the people who are up to 50, up to 72 kgs.
All over the world.
Yes.
Oh, wow. Okay. Wewe nani unaogopa? Kwa hiyo squad yenyu kwanza.
Kwa nchi mzima, kwa dunia mzima.
No, squad yenyu. Mwenye unaona ako na ile potential ingine moto.
Kwa category yangu saa hii for now, sidhani kuna mtu naogopa saa hii.
Yeah. Wewe ndo champe. Kwa sasa hivi wananitambua.
Kwa sasa hivi.
Lakini ananiogopa huyu msee.
Category.
Yeah?
Ananiogopa.
Anakuogopa?
Yeah. Mimi out of 54 nainua 145. Yeah, under 72, 72 nainua 160. So hiyo difference kidogo.
Hebu chunga.
How do we
So for me I can lift times 3. For
When he
I mean,
him, yes.
grows up,
when it's by the akigrow up. Hiyo ni kali.
Yes. Yeah.
and also I noticed that you guys have a coach. What is the role of the coach? Ama ajiongelee.
The role of the coach. I think anafaa kujiongelelea hapa hivi akuja bonge bana.
Coaches, Mwokde, what is the role of the coach?
Kitu ya kwanza ni kuwa make wapende hii game, then ya pili ni kuwa make waende competition na wa perform vizuri.
Yeah. Okay. Okay.
Ya tatu ni kuwa motivate.
Okay.
Yeah.
Okay. So wakinua hizo machuma wewe pia unakuanga hapo. Yeah. The Paralympics team for Team Kenya.
Yeah.
What are those things that unaona inakuwa the main challenges that wana go through from the coach's perspective?
Zile ma challenges zinakuaga sana sana ni nje, hatunaga ma challenge sana kwa sababu utapata gavana ofisi yetu waga wamesha jipanga vizuri huko nje.
Yeah. Okay. Okay.
But challenges ni saa zile tuna train, utapata saa ingine mwingine ana job. Unajua kama wale wengine ma Olympians, utapata wengine wanatoka KDF, wengine wanatoka polisi, wengine wanatoka prison,
Yeah.
Yeah.
but sisi hizo nafasi za kazi hatupatagi hizo nafasi.
Okay.
So unapata saa zile mtu anafanya anaenda training ni anarudi kwa mfuko.
Okay. Okay.
Mpaka sasa saa zile tukuwe kwa mkono ya gava.
Okay. Gabu, wewe unaona nini challenge gani ile noma mna face kama as an athlete, as a Paralympian?
Unaona, nitasema nitasupportia venye amesema hiyo ya kutrain.
Yeah.
Wakati una train because una need kurudi kwa mfuko yako, nini ugharamikie maybe transport, diet, unaona vitu kama hizo.
No. Yeah. True.
Kama ni place ya gym unafaa ulipe, kama uko karibu na gym unafaa ulipe that gym. Unaona?
Okay.
Yeah.
Mrefu?
The main challenge it is actually, for para powerlifter ama mtu anafanya powerlifting ama hata mtu anafanya tu gym, you need to eat well. Like let's say you need to have a balanced diet and iko na more of protein for muscle recovery, muscle what, And na okay, kama saa hii we have a dietitian mwenye ametupatia meal plan.
No. Yeah.
Na ukiangalia hiyo meal plan, it has a lot of chicken, a lot of beef, you see? And na chicken nayo, kupata ni chicken pesa mingi, kupata ni beef pesa mingi.
Ah.
Na utapata hujaajiriwa, so pesa kidogo hauna. Hiyo hivyo hivyo. So kuna hiyo challenge.
So kuku haukuli.
So like yes.
Ni protein yako ni maragwe tu.
Inabidi ukuje na maharagwe.
Sasa utapata sasa ni maharagwe instead ya beef.
Oh, ya beef.
Ama sijui ndengu hapo ama omena kidogo.
Omena unasema kidogo. Hebu give omena the respect he deserves. Sema omena kwa wingi.
Okay, weka wingi.
Kisumu boys, wanaitwa Kisumu boys.
Kisumu boys, yes.
Gabu, you're saying something? You're adding, oh.
Oh no.
Oh, okay. So basically, ile challenge major ni most Paralympic athletes hawana job ama funding ya kusupplement their career.
That is it, yes.
Because sasa nyinyi mnataka kufocus on this 100%, but now lazima tunatafute tena wera ushikie buy food, training time na everything.
Yes.
Because hata coaches inafaa concentrate kwenyu 100%. Inafaa ikuwe ni coaches yeye anaamka, he lives, breathes, nyinyi mkwe fiti.
Not,
But sasa coaches pia sasa anaenda kujitafutia food, rent, mavazi, matibabu.
Yeah. Yeah.
Mko na medical cover ya Paralympics team?
Hakuna.
Hakuna.
Kila mtu akufe kifo yake.
Na tena sasa in para powerlifting, it needs consistency.
Yeah. True.
So like utapata per week una train 3 days per week.
Okay.
Now usipo train, you won't lift the weight yenye unafaa kuinua. So lazima u keep that consistency.
Yeah.
Na to keep that consistency, unajua sasa unatumia muscles.
Oh. Yeah.
Na muscles wakati mwingine zinatear and wear hivyo. So zina, yes, na inahitaji hiyo sasa, na inahitaji hiyo sasa hiyo fuel, and na fuel sasa ni chakula.
Tear and wear is what builds a muscle. Yes, it has to tear then recover nini.
Kaona chakula of course sasa.
That's true. Hey, haki mrefu amelias mambo ya chakula. Mumempatia kitu cha kukula? Umekula kitu bro?
Okay.
Tunakula, tunakula, tunakula.
Ameitisha nini? Bata.
Unajua usichome, usichome.
Oh, cheza chi.
Okay.
Unajua tena tumbo itaitisha saa hii ushibe, jioni tena itaitisha. You know, na jioni haitanipata hapa samaki samaki. Itanipata kwangu.
Sasa unaanza kuzilipa zote.
Yes.
Wewe nakuona wewe. Hii kipindi haina hiyo budget. Unaona hata hamna kitu ya kunywa, ni maji tu. Budgets are tight. Because if the government would be sponsoring.
Maji bado ni muhimu.
Imagine ni muhimu. So wewe kunywa maji, kula na story, kula vako. Coaches.
Okay. Ukiangalia hii game ni game funny kwa sababu unaangalia mambo matatu.
Yeah. Yeah. Okay.
Moja ni power,
Okay.
ya pili mindset, ya tatu body weight.
True. True.
Hizi vitu zote zinaenda na finance
Definitely.
kabisa. Juu ukiangalia power ni chakula.
True.
Haya, mindset ni unataka nu focus tu kwa hiyo.
Kwa hiyo na kama unaenda kutafuta food nini mind haija.
Yeah, ukienda kuinua chuma kidogo kumbuke, oh, mtoto alifukuzwa shule, power imeshuka.
True.
Haya, tena pande ya body weight utakuta vile kuna vile una train body weight yako inazidi kupanda juu badala kushuka na una train.
True.
So hizo vitu tatu lazima pia uangalie.
Uangalie.
Yeah. But mi ile kitu kwa hizo challenges tumesema, at least bodi yetu ya Kenya National Paralympic walijaribu wakatafuta wafadhili, tukapata full equipped gym.
Ah, you guys have a gym.
Kuna gym.
Yeah,
Yeah.
By the way, kuna gym.
Iko wapi?
Pia iko Nyayo.
Nyayo Stadium
Ah!
Fully equipped, eh?
iko na everything.
Nilikuvisit huko siku moja.
Iko na treadmill.
Iko nayo, iko nayo,
Iko.
Treadmill.
Ah!
iko lakini
iko nayo
Kuna treadmill.
Smith?
kila kitu.
For real?
Yeah.
I need to pass by there.
Fully equipped.
That's nice.
Kuja
Anybody can work out there matuni.
Anyone can come.
anyone.
Okay. All right.
Yeah.
All right. All right.
So nafikiri hapo na tena hapo
That's nice. Hapo ni tick.
Hapo ni tick.
Hapo ni tick, yes.
ni tick.
Equipment tuko tick.
Equipment iko tick. So nini imebaki? Chakula tu.
Na kabla hiyo gym ikuje, already walikuwa wamefight for a international bench plus weights zile si compete nazo nje, hizo ndo zilikuja kwanza.
Yeah. Oh.
So ile kitu tunabeba hapa ndio hiyo tunaenda kuipata huko.
Sasa ile bench tunatumia.
Okay.
Kitambo unajua kidogo tulikuwa tunapata chuma, ukiekewa 100 kg ya hizo chuma tulikuwa tuna train nazo, utakuta si 100, ni kitu 95 ama 94, 96.
Ama ni measurements. Hizi zilikuwa LBs, hizi ni kgs. Okay.
Iko watu kg.
Ilikuwa kgs tu.
Kgs, but zime lose.
But chuma iko Olympic. Ah.
Unajua ziko zile standard ya Olympic standard.
Okay.
So sahii tuko na hizo, iko sawa.
Sasa iko sawa. So sasa shida ni nini apart from chakula?
Ni hizo tu, maybe challenges za transport nini, pekee tu.
Hizo story ya chakula na hizo financial.
Okay. Mi nataka niwashukuru kwa kukam. I wish you guys well.
Okay.
And also the people who are watching, maybe there's somewhere or somehow they can get to support. How would you want Kenyans to support you through this journey? Mkienda hizi ma championship, mkienda hii nini?
Ma games. Tuanze na Maringa.
Mtu asitaje kuku hapa.
okay. Mimi sitawaambia wanipatie kuku ama hiyo nyama, because currently I think I'm well prepared mentally and tu yenye ningewasihi tu ni maombi kwao and wakiniona tu kwa streets Waniambie congratulations, go and qualify for the Paralympics.
Okay. Okay. Yeah. Yeah, okay.
Yes.
Gabu?
Yeah, I think for me niko ready and I'm hoping maybe for the next season ya Olympic itakuwa better.
Yeah.
Yeah. Should I say something what I do or what they can?
All right. Yeah. You wanna say? Sema. Speak, bro.
Apart from powerlifting, I do graphic design. Yeah, kama freelance.
Ah, waambie bro. Yeah.
Yeah. In case you need graphic designer, I'm here.
Nini kama hiyo hapo nyuma yako unaunda vitu kama hizo?
Na ndo vitu kama hizi sasa.
Ah.
Yeah, professional.
Oh, nice.
Yeah.
Give them your number, bro. They'll be watching this maybe. Unaona hiyo kuku mnasema ndio utaipatia hapa.
Inaweza pata hapa, si ndio?
Utapata majob kadhaa. Yeah, tell them your contacts.
Yeah. Yeah, my contact is 0712 536465.
Okay.
Yeah.
Wewe apart from kuku, you do something on the side? Ama wewe ni powerlifting, unakula gym, unalala gym?
Okay, let me say I'm a graduate of forensic science and nimespecify na fingerprint science.
Oh, nice. DCI.
Yes.
Okay, you have a job? Ama if someone is looking for...
I'm working with the government though.
Ah!
Yeah.
Kumbe serikali iko ndani ya nyumba.
Yes.
Bro, okay, I've said a couple of things on the show. I did not mean them. You know that I'm a comedian, si ndio? Nisitoke hapa nisikie, oh, Obinna is being
Yeah, I know.
DCI, DCI.
summoned, sijui, wee, wee, wee. We good, si ndio?
Na unjue fingerprint science and your fingerprint kuna mwingine ako nayo, so usinikose.
Yeah? Okay. I'm sorry, sir.
Okay. Okay,
Thank you so much for
Thank you.
yeah, good.
coming through.
Yes.
Thank you so much for watching this edition of Safari za.
Mabingwa with Obinna.
Safari za Mabingwa with Obinna.
Si useme na confidence.
Safari za Mabingwa with Obinna.
Yeah, Safari za Mabingwa. Thank you so much. And also, of course, Team Kenya, Heko.